Watumishi wa mahakama wanafanya kazi kwa kuzingatia uweledi, kwa ushirikiano, kuwasiliana kwa karibu na kushauriana, na hatimaye kuleta matokeo yanayopimika kama tunavyoona kwenye kiambatisho cha hotuba yako Mheshimiwa Jaji Mkuu. Lakini wamefanya hivyo pia kuwafanya wananchi kuridhishwa na huduma za mahakama kwa asilimia 88 kama ilivyo kwenye ripoti ya utafiti uliofanywa na REPOA kwa mwaka 2023, na tunasubiri hii ya 2024, pengine asilimia hii inaweza kwenda juu zaidi. Nikushukuru tena Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kutambua mchango wa serikali kwenye maboresho makubwa yanayoendelea kwenye muhimili wa mahakama. Serikali inafanya yote haya kwa kuwa tunaamini katika haki na tunapenda haki itamalaki nchini, kwani taifa lenye haki huinuliwa na Mwenyezi Mungu, wamesema viongozi wa dini hapa. Aidha, kwa maneno yako mwenyewe ulisema, na naomba nikunukuu, kwamba huduma bora za mahakama huchangia utulivu, amani na umoja unaowezesha kufikiwa kwa mipango mbalimbali ya maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikiangalia kauli mbiu mliokuja nayo mwaka huu inayosema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inanipa faraja kwamba agizo langu nililolitoa wakati napokea taarifa ya kamati ya kuangalia taasisi za haki jinai sasa linakwenda kufanyiwa kazi. Katika hotuba yangu nilisema baada ya kazi nzuri iliyofanywa na haki jinai, tufikirie sasa kugeukia upande wa haki madai. Nafurahishwa sana na kauli mbiu hii. Kauli mbiu hii ni muafaka na inaridhisha au inadhihirisha dhamira ya kuifanya dira ijayo kuwa ya mipango ya kukuza haki nchini kwenda kufanikiwa. Kama ulivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, utekelezaji wa Dira ya Taifa 2050 hautakuwa rahisi. Kwa hiyo mahakama na wadau wake kuanza kujipanga vyema ni jambo linalotupa matumaini kwamba dira ijayo itatekelezwa kwa ufanisi zaidi, na tungependa wadau wengine nao wajipange vizuri na mapema kwenye utekelezaji wa dira hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, utekelezaji wa dira inayoishia mwaka huu 2025 umekuwa na matokeo chanya katika maisha ya wananchi. Hali ilivyokuwa mwaka 2000 sivyo ilivyo leo. Mabadiliko yapo dhahiri katika sekta za kiuchumi, maendeleo ya jamii na sekta ya kifedha. Hata katika sekta ya utoaji wa haki tumeshuhudia maendeleo makubwa kwenye miundombinu, vifaa na watumishi. Kwa mfano, hakuna aliyekuwa akiwaza kwamba majengo ya mahakama yangeweza kuwa sehemu ya majengo mazuri sana yanayopendezesha miji mbalimbali hapa nchini. Zaidi ya hapo, katika mahakama za Tanzania kusikilizwa kwa mashauri au kutoa ushahidi kwa njia ya mtandao sasa ni jambo la kawaida. Leo hii sio simulizi tena. Tulidhani haiwezekani, lakini imewezekana. Kwa mwaka 2024, jumla mashauri 172,301 yalisajiliwa na kumalizika kupitia mfumo wa mtandao katika ngazi ya mahakama za mwanzo. Aidha, jumla ya mashauri 70,714 yalisikilizwa na kumalizika kwa njia ya mtandao kuanzia ngazi ya mahakama za wilaya hadi mahakama kuu. Baadhi ya wadawa ama mashahidi nao waliweza kutoa ushahidi wakiwa katika nchi mbalimbali duniani. Ushahidi yuko Ujerumani anatoa ushahidi, huko tuna rekodi. Hatua hii imepunguza gharama za usafiri na usumbufu, hivyo kuimarisha utoaji wa haki. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mageuzi na maboresho katika mahakama zetu hayajatokea kwa sadfa. Hatukusadifu tu, bali ni mipango madhubuti na hatua za makusudi. Kwenye mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano unaishia mwaka 2025, msingi mmoja wapo wa mpango huo ni kuendelea kuimarisha miundombinu ya mifumo ya kidigitali ili kuwezesha wananchi kupata manufaa ya mapinduzi ya kidigitali au TEHAMA Kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu, utawala wa umma na mahakama. Aidha, katika kuendeleza juhudi za kuimarisha utawala wa sheria, kifungu 120H cha ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2020-2025 kilielekeza serikali kujenga mifumo ya TEHAMA na kuendelea kuhimiza matumizi yake katika utoaji wa haki. Hivyo ndugu zangu, mafanikio aliyoyaeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu ni matokeo ya utekelezaji wa mipango ya serikali katika kutekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikiangalia sheria na dira mpya inayokuja, kama ulivyoeleza kwamba mchakato wa kuipata dira yetu kwa miaka 25 ijayo naelekea mwishoni kumalizika. Jambo lililo dhahiri ni kwamba sauti za wananchi wengi zinatamani Tanzania miaka 25 ijayo iwe ni taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Hayo ndiyo ukichukua maoni yote yaliyotolewa tunaweza kuyajumuisha katika sentence hiyo kwamba miaka 25 ijayo tunataka Tanzania iwe ni taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Katika kufikia matamanio hayo ya wananchi, mhimili wa mahakama na tasnia ya sheria kwa ujumla itakuwa na mchango mkubwa na tunategemea mtatimiza wajibu wenu ipasavyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, niruhusu ninukuu maneno yaliyomo kwenye hotuba yako. Umesema kwamba utekelezaji wa dira ijayo will not be a walk in the park, kwamba haitakuwa rahisi, si kutembea bustanini. Umesema hapa. Hakika haitakuwa safari nyepesi. Hili angalizo ni la kweli. Ni angalizo kwa serikali, ni angalizo kwa sekta binafsi, ni angalizo kwa bunge, na linarudia pia kwa angalizo kwa mhimili wa mahakama na tasnia ya sheria kwa ujumla. Kwa mfano, dira ijayo itaweka lengo la kuongeza pato la taifa hadi kufikia dola bilioni 700 ifikapo mwaka 2050. Sasa ili tuweze kufikia hapo, tutalazimika kuchukua hatua za kukuza sekta za kiuchumi ikiwemo kuvutia uwekezaji na biashara, kuvutia mitaji nchini na kukuza njia za ukusanyaji wa mapato nchini. Yaani kufanya biashara ili ukusanyaji wa mapato uweze kukua vizuri. Mambo hayo yote yatalazimu sekta zinazohusika na haki madai kujiandaa vyema katika kutoa huduma za haki kama ilivyoelezwa vizuri hapa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kuongezeka kwa shughuli nyingi za uwekezaji na biashara zitazusha migogoro ya kisheria na uhitaji mkubwa wa huduma za utoaji wa haki. Haitarajiwi kwa mahakama na wadau wake kutumika kuchelewesha haki kupitia delaying tactics au kwa maneno mengine legal engineering. Tunafanya legal engineering, kuchelewesha, kuzungusha vifungu, kunini, kuhoji. Mwabukusi amesema vizuri hapa. Lakini badala yake tunategemea mahakama inatakiwa kuwa mwezeshaji wa shughuli za kiuchumi kwa kutenda haki kwa usawa na kwa wakati. Katika kutekeleza dhamira ya kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea, wenzetu waliopewa dhamana kwenye mabaraza ya mashauri ya kodi, yani TRAB na TRAT, nao pia wanatakiwa kuhakikisha haki inatendeka na inatendeka kwa wakati ili wawekezaji wasicheleweshewe haki yao na kodi stahiki zilipwe kwa wakati. Kwa upande mwingine, sekta ya fedha, namuona gavana yuko hapa. Tunakokwenda miaka 25 ijayo, tunakwenda kuwa taifa kama ilivyo dunia litakalopunguza matumizi ya fedha taslimu mkononi au cashless nation. Lakini pia tunakwenda kupambana na mifumo ya fedha za mitandaoni au fedha za hewani au kwa majina mengine cryptocurrency na majina mengi ambayo yanasemwa huko mbele. Kwa hiyo kutokana na haya ni lazima tujipange na watu wetu wanaohusika na mambo ya kisheria kuangalia mambo haya, lazima tujipange vizuri. Kikatiba, ofisi yenye dhamana ya upekuzi na tathmini ya mikataba Inayoingiwa na serikali na mashirika yake ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Katika kuhakikisha maslahi ya nchi yetu yanaendelea kuzingatiwa kwenye mikataba itakayoingiwa, ni lazima watumishi kwenye ofisi hiyo wawe na uwezo na ubobevu kwenye masharti ya kimikataba yanayogusa sekta za kiuchumi na uwezo wa kusimamia mikataba hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, niruhusu nikumbushe hadhara hii kwamba ilani ya CCM kwa mwaka 2020-2025 iliahidi pia kuimarisha Tume ya Utumishi wa Mahakama ili iweze kusimamia kwa ufanisi maadili na nidhamu katika utumishi wa mahakama. Ni imani yangu kwamba serikali tumejitahidi kufanya vyema na kuiwezesha tume kufanya majukumu yake. Serikali tunatambua kwamba katika kazi kuna haki na wajibu.